Kiuchumi bado hatujakuwa sawa, alafu wabunge takriban 100 na wanaenda Addis Ababa kwa pesa za Mkenya mlala hoi. Hii ni aibu, kwa sababu wabunge hawa hawapigi kura, jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali inawahadaa wa raia wake kwamba inatunyonya kukusanya ushuru, lakini fedha zenyewe hazijulikani zinaenda wapi. Sasa kwa mfano, Mheshimiwa Raila Odinga aanguke, wale wabunge watafanya nini? Maandamano kule Addis Ababa? Kwa sababu ni jambo la kutamausha kwamba Kenya yenyewe anayepiga kura ni rais wa nchi peke yake, wale wengine watakuwa wanaangalia kama vile sisi hapa kwa ma TV. Sasa kumaanisha ufisadi ulioko ndani ya nchi ya Kenya ni wa hali ya juu, ambapo kuwa mwananchi anadanganywa na serikali yake kwamba leo fedha ambazo zimeenda kule ambazo rais alikuwa akizunguka kumwombea kura Raila Odinga ni pesa za Mkenya, pesa nyingi sana. Kila nchi amekanyaga ya Afrika rais na bwana Musalia Mudavadi, fedha zile ni nyingi mno ambazo zingefanya mambo makubwa sana katika nchi hii, lakini pesa zile pia zimeonekana Wakenya bado wamelala katika blanketi jeusi. Leo wabunge hawa wana wao wasema wanaenda Addis Ababa katika mahoteli kulala na kujivinjari. Kwa hiyo ni aibu kwa nchi ya Kenya wabunge kwenda Addis Ababa, na mimi niko na imani, niko na imani Raila hichi kiti hakipati, niko na imani kubwa sana. Pili, ya kwamba masala ya Wetangula ndio, naam.
Hold on. What is it, Red Pen? Order members, wacha tusikie.
Asante Bwana Spika. Wajua mimi profesa ninamheshimu sana, na leo ndio nimeamini kwamba yeye ni prophet of doom. Ukisema unaamini unamaanisha nini? Unaamini kumaanisha ni kitu labda umeendea Raila kule kwa wazee ama vipi? Manake it's not adding up. How can you say kitu yenye haijafanyika kwamba unaamini?
Another question from Garang. Then you answer.
Professor Naaman, leo ndio nimeamini kwamba katika hii Kenya jamii nyingi haziendelei kwa sababu uchawi umekithiri katika hizo jamii, kwa sababu ukituambia kwamba umeamini, matembezi yako inaonekana ni matembezi yako inaenda chini chini, na nafikiri hata mahali unakokaa, nafikiri jirani yako hakai na wewe vizuri. Kwa hiyo ndio jambo, hiyo ndio nini yenye naweza kukupatia leo.
Thank you. Can you answer those questions, Professor Naaman?
Nimemalizia.
Mimi ya kwanza kumjibu ndugu yangu Garang ya kwamba siku zote Garang huamka asubuhi na mapema na kwenda kumtumbukizia kura Raila Odinga, kumtumbukizia kura Raila Odinga awe rais wa nchi hii, lakini Raila Odinga hapati urais. Sasa huoni kama Garang wewe unacheza akili na Raila Odinga?
Professor, angalia media.
Kwa hivyo Garang, ndugu yangu, wewe wachezewa akili na Mheshimiwa Raila Odinga kwamba waenda piga kura, lakini kura yako haizalishi chochote kwa Raila, kama vile wabunge wa Kenya ambao wameenda Addis Ababa na Raila ataanguka.
Angalia media, Professor.
Pili, nikimjibu ndugu yangu Red Pen. Red Pen, wajua alikuwa nikiona Red Pen ni mtu hatari sana, lakini kumbe Red Pen afadhali azibe tundu la panya na mkate. Wale panya afadhali wa nini wasife awakuze. Kwa hiyo akili ya Red Pen nafikiri nishamjibu kihikma hapo. Kwa hivyo Red Pen, ndugu yangu, panya huzibwa kwenye tundu na kipande cha papayu bivu. Kwa hivyo nafikiri kama ni Mswahili utaelewa hilo jibu lake. Pili, mimi niko kwa masala ya Wetangula. Masala ya Wetangula, wanaotushangaza sisi katika nchi hii ni wabunge, ambapo kuwa wabunge wa Kenya tuna wabunge ambao ni wasomi, wabunge ambao tuko ambao ni mawakili, madaktari, lakini ulafi uliojaa ndani ya bunge ni mwingi mno. Yaani mnataka kuniambia Wale mawakili wote ambao wako pale ndani ya bunge walikuwa hawajui kama wabunge wa UDA ni wachache, hawajui kule seneti maseneta ni wachache wa UDA. Sasa hii ni karata inachezwa kulingana na ile kauli rais aliyoitoa, broad based government, kwamba leo angalieni kama Ichung'wah alikuwa Ruto anamtoa kihikma kwamba ile kazi aliyotumwa ya kumtoa Gachagua ashaifanya. Sasa Ichung'wah kae pale afanye nini? Na kazi aliyotumwa Ichung'wah ya kumtoa Gachagua ashaifanya. Sasa Ichung'wah atoke nje awekwe mwingine. Si tu hawawezi kumtoa Wetangula, hawawezi, kwa sababu Wetangula ni part and parcel ya nini? Ya UDA, unless Wetangula ajiuzulu kwa kinara wa chama chake, na Wetangula amekataa. Kwa hivyo hata Ruto akamtoa Wetangula, ndio Ruto anajichimbia kaburi, hawezi, kwa sababu plani zote ni rais wa nchi aliyofanya, si mahakama, ni Ruto, kwamba aliwatumia kina Ichung'wah kwa kazi ilikuwa yuaitaka waifanye na washaifanya. Sasa Wetangula vile ataka pale hawezi kaa. Kwa hivyo Ruto niliwaambia, anakutumia, ukishafanya kazi yake anakwambia wewe kaa kando. Kwa mfano kama Aisha Jumwa, Aisha Jumwa alizunguka Kenya nzima akamwimba nani? Ruto, mpaka watu akamwita mama viuno. Kisha ikawaje? Akateremshwa daraja, akaja paka nini kwa bodi. Kwa hivyo hata Aisha Jumwa anajua Ruto ni mtu wa kutumia mtu, na siasa hii ndio Ruto itamtoa katika uongozi wa hakuna mtu. Nikimalizia ndugu yangu Chaka, mimi Chaka namwambia Chaka leo hapa, na ndugu yangu Garang akiwa hapa, namwambia Garang, wewe weka simbaropa kabisa la kumpokea Mheshimiwa Raila Odinga Jumapili airport. Tena kama huna fedha za gari taxi, Garang nitakupatia mimi taxi Garang, mimi kampokea Raila.